Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tujinyoshe kidogo, maana tutakaa chini dakika chache sana. Haleluya. Amen and amen. Naweza keti chini katika hiyo neema. Alafu salimie mtu, mwambie salamu za mchungaji. Salamu za mchungaji. Ni vizuri mwambie ni salamu, maana si vitu vingine. Ni salamu tu. Thank you very much. Amen. We want to appreciate our teens for wonderful word of God. Plus their pastor, Miriam, they have led us well. Wametuongoza vizuri. Tunaweza wapigia makofi mazuri tu, moja mzuri. Yaani moja tu ya kusema God bless you. God bless you so much. Amen. Hawa watoto ni wa ajabu. Mimi naangaliaga kesho yao. Tulisi nimesikia vile unaongoza unatuma nicheke. Ninaangalia kesho yao, ninaona Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hawa watoto wetu, nikawa naambia mama madhabahu ya kwamba naombea, kwa sababu wakifika wanarika wanaanzaga kuchagua ile kanisa wanataka kwenda. Wanaanza kusema sitaki ya kiroho, sitaki nini. Sasa nikiangalia kina Njoki wa Kanario, tulianza nao wakiwa wadogo na bado wako hapa na wako university. Amen. Mimi hata wakati mtakuwa wakubwa msiondoke. Ndio baraka ziachwe hapa. Sasa utakuta wakati huo ndio utakuta ya kwamba Bwana asifiwe sana. Ya kwamba utakuta Pastor Mike anafanyika kuwa shemeji ya Timothy tu. Yaani unajikuta tu baraka tu inakuja. Unakuta tu wa madhabahu anajikuta tu hapa ni shemeji ya mtu hapa. Kwa sababu hawa watoto wetu wanakuwa vizuri na wanalewa na neno la Mungu. Wapi mwalimu wao Mama Joji? Thank you very much. Tumpigie makofi na absentia. Asante sana. Nataka kuchukua nafasi maana naongea na Pastor Maingi, hata yeye anataka dakika kidogo ya kuongea nanyi. Nataka tu launch wimbo alafu nipokee dhabihu, lakini kabla tupokee neno kwanza. Tusiachilie lile neno, linaweza chukuliwa. Nilikwambia kwamba wakati wote neno litanenwa, shetani ni muongo. Anaiba hiyo neno immediately. Why? Kwa nini nimejiuliza mimi nikiwa pale? Kwa nini Lislet ametuletea neno we have a different heart. Tuwe na moyo tofauti. Amina. Kumaanisha kama ulikuwa unajipigania, kumaanisha kwamba kama wewe ulikuwa na moyo wa kiburi, kumaanisha kwamba kama huko unaona mwingine ni mzuri kukuliko, have a different heart. Tashetarosho gimwesheji ngoro yaku ni sheji. Daudi anamwambia Mungu, niumbie moyo. Niumbie moyo. Na in the Ark of Apostle today, katika neema ya Mungu tumeletewa neno ya kwamba Mungu atubadilishe tuwe na moyo ambao ni tofauti. Na kama ningekuwa na wakati na mimi ningekuletea neno nikwambie hata mawazo kuwa na tofauti. Amina. Tondu kwishora wihota rimwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie mchana wa leo, maana tumeletewa mifano ya watu wawili ambao walizaliwa katika msimu mmoja na walikuwa wanatimiza jambo moja. Malaika yule ambaye alitumwa, na niliwaambia wapendwa, wakati ambapo utasikia kuna ujumbe wa malaika anatumwa, ujue leo kuna malaika anatumwa kwako nyumbani na hapa. Umekuja hapa na hauna amani, sasa kuwa na moyo mwingine. Korona ngoro ĩngĩ ya kuona atĩrĩrĩ, amen, hawa wanaendesha gari saa hii wanastahili kuendesha, na mimi ndio yangu ikuje kesho. Wale wanakaa nyumba nzuri leo wanastahili kuikaa. Haleluya, ndio kesho iwe yako. Sitakuwa vizuri hivyo by the grace of God. Asante kwa wageni watu wametembelea, Mungu awabariki sana. Tumeletewa ujumbe wa watu wawili, mmoja ni Yohana na mwingine ni Yesu. Ni kweli si kweli? Lakini hao watu walikuwa na moyo mmoja. Target yao ilikuwa kuleta watu ufalme wa Mungu. Na kwa sababu niko online upande huu, Yesu na Yohana, nani alikuwa mzee kuliko mwingine? Pande huu Yohana ndiye alikuwa mzee. Tunaweza wapigia makofi. Upande huu katikati ya Yesu na Yohana, no wale muko njokeria iwega gutire kiboko kihaha, hakuna kiboko iko hapa.
Katikati ya Yesu na Yohana, nani alikuwa mzee wa wachungaji? Yohana ndiye alikuwa mkubwa. Pande hii ni Yohana, pande hii ni Yohana. Tumekubaliana sisi wote ndio. By the show of hand, ni nani wanasema ni Yesu? Na uniambie kwa nini? Aha. Haya, very good, tuweke chini. Katikati ya wachache wameinua, wale wanasema ni Yohana, mkono juu. Si ndio walibaki wengi, na ndio wamesema ni Yohana. Wale wamesema ni Yohana, mumenoa. Si Yohana mzee kuliko Yesu. Yesu alikuweko hata kabla ya Yohana. Jesus was there. Hallelujah. Ni vile tu hawajakosea sana, ni vile tu katika kuzaliwa kwa mwili Yohana ndiye alitangulia, but Jesus was there before. I want to say something, niongezee ya Mislet ya kwamba Yesu anakujua zaidi. Aliumbwa mbele ya hiyo shida hiyo ambayo inakusumbua. Yeye ambaye alikuja, Yohana alitangulia, lakini Yesu alikuweko. Amen. Sasa hapa duniani, maana mumewachekelea hapa duniani, katikati ya Yesu na Yohana waliachana na miezi mingapi? Tuwapigie makofi. Very good. Hiyo wametinga, kumbe mlikuwa sawa. But Jesus was before Yohana was before John, kwa sababu yeye alikuweko mbinguni, kukaulizwa ni nani. Lakini kuzaliwa katikati ya mambo ya hapa duniani alikuja nyuma, maana Yohana alikuwa anatengeneza njia. Sasa tengeneza moyo wako. Before to launch wimbo, nataka tutengeneze moyo. Naomba tusimame na miguu yako, tumwambie Mungu wa mbinguni tuumbie moyo safi. Kama watatuimbisha itakuwa sawa. Tuambie Bwana wa majeshi atuumbie moyo safi ambayo Mungu wa mbinguni yeye aonaye katika
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Kwa sababu ya muda, inamisha uso wako, mwambie Bwana majeshi na kuomba uweze kunisaidia ya kwamba nitakuwa tofauti katika maisha haya. Moyo wangu ukaniumbie moyo safi ambao itakupendeza Abba Father. Bwana hawezi kunena katika nchi ya ugeni. Niko hapa Bwana nikuombe mchana wa leo. Huenda moyo wangu umebebanisha mambo mengi. Leo ninayavua chini Abba Father. Nikuheshimu, nikuinue, nikutukuze Bwana kwa ukuu na kwa uweza wa jina lako Rabi. Ni wewe tu Mungu wa mbingu na nchi ambaye unaweza. Ya kwamba nipe moyo ulio msafi, moyo utakao kupendeza, moyo ambao Bwana wa majeshi Abba Father nitayafanya yale yanayokusudia kulingana na mapenzi yako my Father. Ninakuheshimu, ninakuenzi na kutukuza, na hata nalimidi jina lako ambalo takatifu. Nimelipokea neno lako, nisaidie nikiwa mchungaji Abba Father, ya kwamba nikawe na moyo wa upendo na nikawe na moyo ambao Mungu wa mbinguni utakufurahisha, nikawe na moyo wa utofauti kama Joshua na Caleb huko, na mawazo tofauti. Bwana, walikuwa wale 12, lakini Joshua na Caleb walikuwa na moyo tofauti. Abba Father, ninakuomba ya kwamba uweze kunisaidia Bwana Mungu wa mbinguni. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, Baba 11 walikuwa na roho tofauti. Judas akawa na yake ya kipekee. Our God, my Father, your word have come upon us, O God, and we have received thanksgiving, O God, na kwamba kama vile ambavyo ulivyo mwema. Waliumbwa na mama moja, walizaliwa na mama moja na baba moja, lakini katika maisha yao wakawa na mioyo ambayo ilikuwa tofauti. Baba yangu we, Baba Father, Kaini na Habili wakawa na moyo tofauti. Na kuomba Emanueli, ulituma boma izaliwe, boma Yakobo ikazaliwa watoto 12. Angalia Bwana wa baraka, wakawa na moyo tofauti. Ruben ya kwamba atakuwa vichwa wala si mkia, na hakuna yote atapotea njia. Nasema kama Yohana na Yesu alivyomwambia Baba ya kwamba wote ulionipatia wote wameshinda. Ndio hawa Abba Father, watoto wao watastahimili kila majaribu na mateso, watastahimili Bwana na watakuwa washindi. Na kana kwamba kuna.
Mmoja anatagetiwa na ufalme wa giza. Ninakemea hiyo roho katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Abba Father, kwa uweza na ukuu wako ninakuenzi na kuheshimu hata na kutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Uinuliwe na uabudiwe, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu naomba na amini. Amen.